الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, rahma nyingi sana tukimtakia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na wasieni na sana nikijihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wamefaulu wale walokata uamuzi wa kumcha Allah tabaraka wa taala. Unwani ya khutba yetu leo itakuwa ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati aliposema, almu'minu kannahlati, mu'min wa kisawasawa ni kama nyuki. Sikizeni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, almu'minu kannahlati, mu'min wa kisawasawa ni kama nyuki. Hadithi sahihi. Hadithi hii ameipokea Imamu Al-Baihaqi, akaipokea Imamu Ahmad, akaipokea Imamu Bukhari, hadithi ya Amr bin al-As. Asema Amr bin al-As, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mathalul mu'mini mathalun nahla. Asema Mtume sallallahu, mu'mini wa kisawasawa ni kama nyuki. Sema Mtume sallallahu, in akalat akalat tayyiba, nyuki akila anakula vizuri, vitu visafi. Wa in wada'at wada'at tayyiba, na kinachotoka kwenye mwili wa nyuki ni kitu safi kizuri. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, subhanallah. Wa in waka ala udin lam taksirhu, na nyuki akitua akisimama kwenye taga la mti ambalo kwamba mti wenyewe umekwisha kwisha, lakini nyuki akikaa juu ya mti huo, lam taksiruhu, havunji taga la mti. Kisha Mtume akasema, Mathalul mu'minu mathalu sabikati dhahab, mu'min wa kisawasawa ni kama dhahabu safi, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiitia motoni hmarrat, inakuwa nyekundu. Wa in wuzina la tanqus, ikitiwa kwenye mizani haipungui. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummata Muhammad, msikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akitupigia mifano katika mambo ili tupate kufahamu haraka, na hii ndio dasturi ya Qur'ani na ndio dasturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Ijumaa iliyopita Qur'ani ilitupa mfano wa nani? Wa chungu. Tukasikiza maneno vizuri na Mungu akatupa taufik na tukatulia vizuri, na Mungu ametupa amani, azidi kutupa amani ya Rabbal Alamin. Tushukuruni sana na tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Mambo yamepita kwa amani, kwa bila ya dhiki, bila ya tabu. Ni sisi pia tulijaribu kujikontroli kiasi tulivyopeana nasaha. Allah tukushukuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mathalul mu'mini mathalun nahla, mu'mini wa kisawasawa ni kama nyuki. Tayib, in akalat akalat tayyiba, nyuki akila anakula vizuri. Aina wajhu shabah kwa wenye balagha, wajhu shabahi uko wapi hapa? Mungu ametuambia, Mtume atuambia muumini wa kisawasawa ni kama nyuki. Huu mu'min wameshirikiana na nyuki kwenye sifa ipi mpaka wakawa mu'min wa kisawasawa kama nyuki? Lazima kuna sifa, wajhu shabah. Wajhu shabah ni nini hapa? Tuambiwa na Mtume mu'min wa kisawasawa ni kama nyuki. Wameshirikiana kwa sifa gani mu'mini na nyuki mpaka akawa mu'mini wa kisawasawa mwenye kufananishwa na nyuki? Subhanallah. Msikize Mtume asema in akalat akalat tayyiba, kwa sababu nyuki akila anakula vitu vizuri, vitu safi. Na ni kweli Allah tabaraka wa taala amempa uwezo nyuki wa kula vyakula safi, amempa uwezo nyuki wa kula maua ya matunda yote, amempa uwezo nyuki wa kukaa kwenye mahala pasafi pasafi pazuri. Nyuki hakai kwenye uchafu. Humuoni nyuki kwenye mavi wala humuoni nyuki kwenye takataka. Sema Allah tabaraka wa taala kwenye Suratu Nahl, wa auha rabbuka ila an-nahl anittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajar thumma kuli min kulli thamaratin, subhanallah, wasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuha fihi shifaa'un linnas. Sadaqallahu alazim. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia amempa nguvu nyuki, akampa ilhamu nyuki, anitakhidhi minal jibali buyutan, maskani yake yawe ni majabalini. Nyuki kae majabalini au akae kwenye miti, ale maua matunda safi safi. Subhanallah. Halafu Allah tabaraka wa taala atwambia, akamwambia nyuki, Mwenyezi Mungu akampa ilhamu nyuki akimwambia thumma kuli min kulli thamarat, kula nyuki kwenye kila matunda mazuri, we kula. Nyuki watembea kwenye maua, kila vitu safi safi, Wasluki subula rabbiki dhulula. Subhanallah, yakhruju min butuniha, kula vizuri, enda kama ulivyoamrishwa nyuki. Yakhruju min butuniha sharabun, nyuki yuwatoa kwenye mwili wake kinywaji, mukhtalifun alwanu, kinywaji kenyewe rangi yake tofauti. Asali kuna rangi tofauti. Subhanallah. Fihi shifaa'un linnas, hiyo asali ndani yake ni dawa kwa wanadamu. Habai, ndivyo vile vile anavyotakiwa mwanadamu. Muumini wa kisawasawa hali haramu. Muumini wa kisawasawa hadhulumu. Muumini wa kisawasawa hali vichafu. Muumini wa kisawasawa halali mahala pachafu. Muumini wa kisawasawa hafanyi machafu. Muumini wa kisawasawa hawi mpumbavu mpumbavu. Ndio almu'minu kanahla, muumini wa kisawasawa kama nyuki. In akalat akalat tayyiba, akila anakula vizuri. Muislamu unatakiwa ukila ule chakula cha halali. Muumini wa kisawasawa akila anakula chakula cha halali. Ule muumini wa kisawasawa anakula chakula cha halali, anaishi maisha ya halali, analala mahala pa halali, ana mke wa halali, ana watoto wa halali. Ndio akafananishwa na nyuki, kwa sababu nyuki ni msafi na vitu vyake ni visafi. Ndio wajhu shabah kwa wenye balagha. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa in wada'at wada'at tayyiba. Muumini ni kama nani? Ni kama nyuki. Kwa nini? In wada'at wada'at tayyiba, kinachotoka kwa nyuki ni kitu kisafi. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuha, kwenye mwili wa nyuki yatoka asali rangi tofauti tofauti iliyo safi. In wada'at wada'at tayyiba, kinachotoka kwa nyuki ni kitu kisafi, asali nzuri, tamu, safi, dawa, kila mmoja akitumia yuwasikia raha. Sasa amefananishwa na nyuki muumini wa kisawasawa. Muumini wa kisawasawa yataka kwenye mwili wake kinachotoka kwenye mwili wake kiwe cha sawa. Ndio akafananishwa na nani? Na nyuki. Muumini wa kisawasawa yanaotoka kwenye moyo wake ni masafi. Ndiye muumini wa kisawasawa. Muumini wa kisawasawa yanaotoka kwenye mdomo yake maneno safi. Ndiye muumini wa kisawasawa. Ndio akafananishwa na nahala. Muumini wa kisawasawa viungo vyake anavitumia kwa mahala pasawa. Muumini wa kisawasawa ulimi wake anautumia kwenye njia ya sawa. Muumini wa kisawasawa fikra zake anazitumia kwenye mambo ya sawa. Hatumii fikra zake kwenye kuchafua chafua. Hatumii ulimi wake kutukana tukana na kuudhiudhi watu. Hatumii mikono yake kwa kupiga piga watu. Almuslimu man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi. Muumini wa kisawasawa ni ule ambao kwamba waumini wenzake wamesalimika na ulimi wake na mkono wake. Zangu wema katika imani, mu'min siku zote, almu'min ya'lifu wa yu'laf. Mu'min ni mwenye mazoea na mwenye kuzoeleka. Siku zote mu'min ni ule ambao kwamba anfa'u nnasi lilkhalq. Mu'min ni ule ambao kwamba watu wananufaika na yeye zaidi, kama tunavyonufaika na asali, kama tunavyonufaika na asali. Na mu'min wa kisawasawa ni ule ambao kwamba Waislamu wananufaika na yeye. Almu'minu kanahla in wada'at wada'at tayyiba, kinachotoka kwenye mwili wake kinatoka kuzuri, na kwenye mu'min kila jambo lake latakiwa ni vizuri. Wa in waka ala udin lam taksirhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Asema huyu nyuki akisimama kwenye kitagaa cha mti dhaifu, kitagaa ambacho kwamba kimekauka, akisimama juu, lam taksiruhu, hakivunji. Subhanallah. Ndio akafananishwa na mu'min. Mu'min wa kisawasawa hamuonei dhaifu. Mu'min wa kisawasawa hamdhulumu mnyonge. Mu'min wa kisawasawa hampigi mnyonge. Mu'min wa kisawasawa hamdharau mnyonge. Mu'min wa kisawasawa hamtukani mnyonge, hamfanyii kibri mnyonge. Ndio tukaambiwa almu'minu kanahla in waka ala udin lam taksir. Mu'min ni kama nyuki. Nyuki akisimama kwenye kijiti dhaifu hakivunji. Mu'min havunji nyumba za watu. Mu'min wa kisawasawa havunji magari ya watu. Mu'min wa kisawasawa havunji heshima za watu. Halafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, mathalul mu'minu mathalu sabikati dhahab. Sallallahu alayka ya Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Waislamu, Mtume atuambia mu'min wa kisawasawa mathalu sabikati dhahab, ni kama dhahabu safi. Mtume amepiga mfano, mifano hai, mifano ambayo kwamba ukielezewa lazima uelewe, lazima ufahamu. Hata kama umevuta bangi lazima ufahamu, hata kama umekunwa tembo utafahamu, hata kama ni mlevi utaelewa. Ni mifano aliyoipiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema mathalul mu'mini kasabikati dhahab, mu'min wa kisawasawa ni kama mfano wa dhahabu safi. Dhahabu safi, asema Mtume, ukiitia kwenye moto hmarat, na kwenye kundo, wa intuzan la tanqus, na ikienda kupimwa dhahabu safi yabaki vile vile, haipungui wizani wake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aina wajhu shabah? Wajhu shabah uko wapi hapa? Mungu Allah amemfananisha mu'min ni kama dhahabu nini? Safi. Dhahabu safi ikitiwa kwenye moto inakuwa nyekundu, lakini haipungui nini? Wizani wake. Aina wajhu shabah? Wajhu shabah lililofanya afananishwe mu'mini na nini? Na dhahabu safi, ni kwamba mu'mini wa kisawasawa kwenye hii dunia anapata mitihani. Anapata mitihani tofauti tofauti. Anakuwa mgonjwa, anaharibikiwa, anapata tabu, watoto wamsumbua, mke amsumbua, hali za msumbua, hana raha, magonjwa, presha, sukari, magonjwa tofauti tofauti. Lakini juu ya mitihani aliyonayo habadiliki imani yake. Kasabikati dhahab, mu'min wa kisawasawa kasabikati dhahab, ni kama dhahabu safi. Mitihani anoipata katika ulimwengu, yeye anasubiri. Alikuwa konacho hana, yosubiri. Alikuwa ana nguvu hana, yosubiri. Alikuwa ana afya amepokonywa, yosubiri. Alikuwa na hiko na kile na kile, mitihani yosubiri. Watoto wamsumbua, yosubiri, na huko yuombea Mungu. Kasabikati dhahab, imani yake haipungui kwa mitihani inaomfikia. Awa pale pale amekita, ana thabati ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa sallam akapiga mfano wa mwisho nikimalizia khutba yangu. Mtume, hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari, Mtume asema mfano wa mu'min wa kisawasawa na jitu fajir, mtu muovu. Mfano wa mu'min wa kisawasawa na jitu jiovu, ila nisi kwa lugha ya kwetu, ni kama nini? Ni kama mfano wa mti. Mtume asema ni kama mfano wa mti mwembamba, mti dhaifu. Mtume asema ule mti dhaifu ukipigwa na upepo watikisika tikisika, pigwa na upepo tikisika, pigwa na upepo wapata tabu, lakini umebaki ni mti.
Na mtu fajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni kama mti ulio na nguvu, hata ukapigwa na upepo kiasi gani hautikisiki, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa mu'min na mtu muovu ni kwamba mu'mini yuwapata mitihani, mti mwembamba wapigwa na upepo huku, wapigwa na upepo huku, wapigwa na upepo huku, lakini unabakia kwenye misimamo yake sawa. Na mtu fajiri ni kama jiti lenye nguvu, lapigwa na upepo halitingisiki, lasukumwa na upepo halitembei popote, umekita pale pale. Mtume asema huu ni mfano wa mtu mwema na mtu mbaya. Siku zote mtu mwema ni mitihani tu katika ulimwengu. Ad-dunya duwal, ad-dunya duwal, al-ayyamu duwal. Kwenye ulimwengu mtu mwema ni mitihani tu, pitia huku, akipitia lile, akipitia lile, akipitia lile, akipitia kule, akipitia mitihani ile, lakini wasubiri. Lakini mtu fajir utamuona yeye uko sawa na nguvu, yuendelea na yuwafanya uchafu wake, yuwafanya upumbavu, yuwafanya halagao zake, yuwafanya ulanisi wake, lakini na nguvu zake. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zile nguvu zake zisikutishe ukamuona ni mtu mwema. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba zake, fajaa arabiyun, akaingia mbedui mbele za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikilizeni mifano ya Mtume sasa. Mtume akamuuliza huu mbedui, ana nguvu, mabedui towajua. Akamuuliza huyu mbedui, hal wajadta hamu dami? Allahumma salli ala Muhammad. Amwambia huyu mbedui, hal wajadta hamu dami? Je, katika maisha yako umepata ugonjwa huu wa hamu dami? Mbedui akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wama hamu dami ya Rasulullah, hamu dami nini? Amuuliza Mtume, hamu dami nini? Mtume akamwambia, hamu dami harrun baina aljiddi wal lahm. Hamu dami ni homa, ni magonjwa ambayo kwamba utaupata moto kati ya ngozi na nyama. Harrun baina aljiddi wal lahm. Akamwambia, mimi maishani mwangu sijasikia, sijapata magonjwa hayo. Hajashikwa na homa maishani mwake. Subhanallah. Mtume akamuuliza swala la pili, akamwambia, hal wajadta min suda, wewe kuna siku umeumwa na kichwa cha kisawasawa? Akamwambia, suda ya Rasulullah, suda nini? Mtume akamwambia, ni mishipa ya kichwa ikiuma inauma sawasawa. Wale wenye ugonjwa wa kichwa tunajua, mimi ni mmoja, ikija ikiniuma, saa ingine Abu Khalfani ukinipigia simu ukinikosa, usiliweke dhana mbaya, weka husnu dhann. Ikija hii kichwa kikiuma iko subhanallah. Mtume akamwambia, asudau ni mishipa, kichwa kikikuuma unasikia mshipa ya kichwa inapiga. Umewahi kusikia hivyo? Akamwambia, hata siku moja mimi sijaumwa namna hiyo. Mtume akamwambia maswahaba, man arada an yandhura rajulan min ahli nari falyanzur ila hadha, atakaye kumjua mtu wa motoni amwangalie huyu. Subhanallah, atakaye kumjua mtu wa motoni amwangalie huyu. Kwa nini? Kwa sababu mitihani kwenye dunia ni watu wema, manabii, mitume, watu wema, al-amthal fal-amthal. Kila mtu mwema lazima apitie mitihani hii na hii. Kikaa kwenye ulimwengu ukiona wewe mambo yako wewe wabembea tu na afya yako, unalofanya wewe hakuna lolote, wewe na nguvu na kasi, mapesa, hiki na hiki, usione wapendwa na Allah tabaraka wa taala. Maanake sisi katika fikra zetu tukiwaona matajiri wana kile na kile, sema pendwa mcho wa Mungu ule nini, ngalipewa mapeni yote yale kama si mcho wa Mungu. Hey, tia akili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, huyu na nguvu zake, huyu hajaumwa, huyu ana afya, Kuanzia azaliwe mpaka sasa, lisiwatishe afya yake, wala yasiwatishe nguvu zake, wala yasiwatishe mali yake. Mkitaka kumuona jitu la motoni kwenye ulimwengu, muangalieni mtu kama huyu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisail mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala. Laqad wasafa Allahu tabaraka wa ta'ala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'ir as-sahaba ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'a marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wa la mahruma. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wa la maridan illa shafaita wa la asiran illa yassarta wa la mubtala illa afaita ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Aqim as-salam.